Langu naitwa Samueli Mwakira Mwampeta. Alafu kitu kinachosumbua kwenye akili yetu hapa kijijini au kwangu ni kuhusu hospitali hii. Tunateseka sana, tunaenda mbali wakati tumejenga jengo hili linakaa tu hivi hivi, na michango tunachanga, siwezi kuficha, tunachanga mchango, lakini hili jengo yani linakaa utadhani sijui ni boma la nini. Ndio hilo langu linaniumiza sana ndani moyoni mwangu.
Sisi hapa ni watu wazima, hatujui hapa katikati kuna nini, kwa sababu kuna siku hapa tulipigiwa hesabu hapa kwamba kwa level iliyofika hiyo zahanati, ina maana tunaingia renta pale na ile renta ikapigiwa hesabu kwamba nondo kiasi hiki hapa, tofali hizo hapo. Jamani, sasa kwa maana hiyo wananchi watoe kiasi gani? Ndio tukahamasika, tukaanza kuchanga hizo hela, tukatoa. Jamani, sisi tuna mwitikio. Mheshimiwa mbunge, tuna mwitikio. Tukisema sisi hatuitikii, narudia liede, ni kwamba ni kama tunamkosea Mungu. Sisi tuna mwitikio. Kwa ninaomba Mheshimiwa mbunge ulichukue hili. Mimi nasema ni kama nalirudia. Tunaomba ulichukue hili, hii zahanati iishe. Jamani, tunasumbuka hawa mama hawa. Ujauzito hawa wanasumbuka. Hii barabara hii mnavyoiona kipindi cha mvua ina tope. Haya, mama huyo ujauzito ndio umefika, siku zake ndio hizo za kujifungua. Sasa kutoka hapa mpaka Njugilo pale pana kilomita kama 3.5 hivi, kwa bado ni mwendo mrefu.
Sasa leo tunazungumza zahanati hapa, mimi nimeshachangia tayari, nishachangia. Lakini juzi tumekuja na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani, kamati ya fedha, na mimi ni mjumbe kwenye kamati ya fedha. Tumekuja, tumezunguka, tumefika kwenye zahanati hii, kilio ni kile kile. Mheshimiwa mwenyekiti, hapa nimeangalia tarehe 17 mwezi wa 3 2020. Mnajua ni kipindi gani? Ni zamani. Mwezi wa 3 2020. Mimi sijawa mbunge. Mwenyekiti wa halmashauri ya kwenda Hunter Mwakifuna amekuja hapa, ameandika, amekuja kuangalia ujenzi wa zahanati 2020, miaka 4 leo. Na ina maana ujenzi ulikuwa umeshaanza huko nyuma. Wana Malangali hatuoni aibu? Wenzetu wote wameshamaliza zahanati huko, zinatumika.
Zinatumika.
Wana Malangali hatuoni aibu? Mnataka nani atujengee zahanati? Si ni sisi wa kujenga, wana Malangali? Hakuna mtu atakaye kuja kuwajengea zahanati. Serikali inaweka mkono kidogo kidogo pale mnapoweka ninyi. Na ndio maana nilikuwa namuuliza mheshimiwa hapa, ananiambia bwana, nimepigana. Kuna hela tunapata kama milioni 30. Amepigana mheshimiwa diwani kule halmashauri. Milioni 30 haitoshi,
Ndogo sana.
ni ndogo mno. Lakini mungekuwa mmekimbia nyie, mmefanya sehemu, ingekuwa rahisi kweli. Kwa miaka 5 ndio pale tulipofikia, hata rinta hamna. Lakini kukawa na tatizo moja, wakasema kuna hela zinatakiwa kuhamishwa, na kwamba muda sasa
Lakini hapo hiyo ni kweli, akitoa hizi hela ndio mnamaliza.
kuna hela nasikia zipo ambazo mlichanga zinatakiwa kubadilishwa, kuvusha mwaka. Anayevusha mwaka yuko pale mjini pale, amekaa nyumbani kule. Yaani hizo hela za kwetu, alafu anatupangia. Mambo mengine unajua yanaudhi sana. Ndio maana mimi nikasema ili wananchi sasa wahamasike, na mimi ndugu yenu nimekuja niwahamasishe kwamba tusirudi nyuma. Tusifanye nini? Nilipokuja juzi tulikuwa na mheshimiwa diwani, nikawaambia ili sasa tusisubiri. Mimi naleta pesa ya kupiga rinta.
Samahani kidogo.
Ya baadaye mheshimiwa. Kwa wana Malangali, mimi nataka niseme, mimi niliona na katibu wangu, katibu mwenezi alikuwa ananipigia simu, anasema bwana, huku tunataka sisi Tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na nguvu. Tunataka tupige linta ili tuendeleze juu, na mheshimiwa diwani akileta ile hela sisi tumalize kazi. Nikasema na mimi huo ni agizo nakuja natekeleza, na nataka niwahakikishie tunaanza leo. Mimi nimekuja kutia hamasa tu, na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri aliniambia na kuomba mbunge kawatie hamasa wana Malangali ili tusirudi nyuma tena. Tufanye nini ili tuendeleze hili jengo? Siku ile mwenyekiti, mheshimiwa diwani tulipokuwa nazungumza mbele ya mwenyekiti wa halmashauri, tulisema tulete hapa shilingi 639,000.
Ndio.
Ikifika hiyo linta itakuwa imefanya nini?
Imekamilika.
Imekamilika. Kitakachobaki ni nini? Ni kwenda juu. Na mimi ninachotaka ahadi ya wana Malangali, tukishafikisha hapa tukubaliane kwamba tunaanza kufanya michango ya kumalizia jengo letu. Hiyo ndio ahadi ninayoitaka kwenu. Mheshimiwa diwani, nitakuja tena
Asante.
kwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri naye amenipa kazi kwamba tuhamasishe tufanye hii. Na wewe mwenyewe uko hapa, mimi na wewe nitarudi tena.
Asante.
Hivi mlisema hesabu ya bati ni bati ngapi? Hamjapiga hesabu. Haya, tutajulishana. Yaani mimi niwaambie wana Malangali, sikutaka kusema. Twendeni tumalize hili jengo. Pigeni mbao. Sawa? Pigeni mbao, mimi nitaleta bati zote. Sawa? Pigeni bati, pigeni mbao pale. Leo tunapiga linta, pigeni mbao, mimi naleta bati zote zinazotakiwa pale.